Nabii Faraja ametabiri mambo makuu mawili yatakayotokea katika taifa la Tanzania, ambako tabiri huo ametoa katika ibada maalum ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Maombi hayo maalum yamefanyika katika kanisa la Huduma ya Matendo Makuu ya Mbingu lililopo Moshono Boma Siraa jijini Arusha.
Mwezi wa 9 Mungu atakwenda kushika maeneo mawili katika nchi ya Tanzania, na huu ni ujumbe uende kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mungu atakwenda kushika mambo mawili ambayo atayafanya hayo mambo mawili yaweze kustawisha nchi ya Tanzania, nchi ya Tanzania. Na eneo la kwanza ambalo Mungu ataligusa sana ni kwenye eneo la uchumi wa nchi ya Tanzania. Kuna taarifa nzuri itakwenda kutokea kabla ya mwezi wa 9 kupitia eneo la uchumi wa nchi ya Tanzania, na hilo eneo litashangaza watu wengi sana, kwa sababu litakuja kwa kipindi ambacho hakuna mtu ambaye anaweza akaamini, lakini itakuwa ndo sosi ya kunyanyua pia uchumi wa nchi ya Tanzania, ya nchi ya Tanzania. Lakini jambo la pili ambalo Mungu atakwenda kuliruhusu litokee, Mungu atakwenda kumpatia mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan viongozi ambao watasimama naye kwa moyo, kwa moyo, kwa moyo kabisa, na wakifanya ile kazi ambayo Mungu ameweka ndani yao, ambao watasimama na mama yetu kuhakikisha kwamba taifa linapiga hatua, kuhakikisha kwamba taifa linapata afya, linapata afya, kuhakikisha kabisa taifa haki inatawala ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Mungu anakwenda kuachilia hiyo neema kabla ya mwezi wa 9. Kuna mambo mazuri yatakwenda kutokea katika nchi ya Tanzania. Amen.
Amen.
Ambalo Mungu ananisemesha ni kwamba kuna neema itakwenda kukaa katika mkoa wa jiji hili la Arusha, jiji hili la Arusha, na hiyo neema inakwenda kufanya maajabu mazito katika mkoa wa Arusha, na tutakwenda kuona maendeleo makubwa sana yakitokea katika mkoa huu wa Arusha. Na Mungu ambariki sana kiongozi na mkuu wa mkoa wa Arusha, Paul Makonda. Mungu ambariki sana mkuu wa mkoa wa Arusha, na tutaendelea kumwombea mahali hapa katika mkoa huu wa Arusha ili Mungu aendelee kumsimamia na Mungu aendelee kumuongoza. Tunajua ni kiongozi ambaye anathubutu, lakini sifa kubwa sana ya kiongozi, kiongozi lazima awe na tabia ya kuweza kusikiliza kero na shida za watu, na tumeweza kuona pia kwa mkuu wa mkoa, na ana hiyo nia na ana hiyo hali ya kuweza kusikiliza kero na tabia za watu. So kama kiongozi na kama prophet, ninaomba ile neema iweze kukaa ndani yake na aweze kuwasaidia watu kabisa katika haki na kweli, katika haki na kweli. Na nikiwa kama nabii, Mungu ameniongoza katika mkoa huu wa Arusha. Hapa nilipo niko na ardhi na niko na udongo wa mkoa huu wa Arusha, na nitatamka matamko makubwa kabisa, matamko 7 ya kinabii yatakayokwenda kufungua hii ardhi ya mkoa wa Arusha, na kuna vitu vingi vitafanyika na kuna vitu vingi vitaachiliwa, kwa sababu mbingu zitakwenda kuongea katika mkoa huu wa Arusha, na itakuwa ni alama kama nabii amezungumza. Kama
Juu ya rais wetu, mama yetu, Samia Suluhu Hassan. Ee Bwana Yesu, tunatangaza ile amani kutawala katika nchi ya Tanzania. Tunatangaza amani kutawala katika nchi ya Tanzania.